Bwana, hatimaye imekuwa rasmi leo. Wakili msomi, rais wa TLS Tanganyika Law Society, wakili msomi Boniface Mwabukusi amekutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikumbuke jana kwenye rais wa TLS wakili msomi Boniface Mwabukusi alifanya press conference, na katika press conference ile kuna baadhi ya mambo ambayo aliyaongea, na moja kati ya mambo ambayo aliongea ni swala la kukutana na Mheshimiwa Rais, ambapo yeye mwenyewe anasema kwamba kuna barua ambayo aliiandika kuelekea Ikulu kwa ofisi ya Rais ili kuonana na Dr. Samia Suluhu Hassan, yani rais, lakini haijajibiwa mpaka sasa. Na pia kwenye ile press yake amezungumzia kuonana na rais, lakini pia ukiachana na swala la kuonana na rais ambapo barua yake haijajibiwa ya kuonana naye, pia kuna baadhi ya mambo ambayo ameongelea, na moja kati ya mambo mengine ambayo ameongelea ni kwamba aliomba kikao cha dharura na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ishu nyingine ni kwamba aliomba kesi ya Lissu iondolewe kwa sababu ni kesi ya kisiasa. Na nukuu kama alivyosema, alisema kwamba kama taifa tukitaka kupona lazima tuache unafiki. Lissu hakuongea gizani, aliongea hadharani na wote tunajua kuna kauli kali zaidi zilizotoka kuliko za Lissu, lakini zile ni kauli za kisiasa. Mimi wakati nagombea sehemu fulani, mtu mmoja alisema nitamchaguaje Mwabukusi, ana sura mbaya vile. Sikuchukulia upande hasi, nilichofanya ni kumleta mke wangu, nikampandisha jukwani, nikamwambia waambie wapiga kura sura yangu naionaje? Mke wangu akasema nina sura nzuri. Nikawaambia wapiga kura, kama mke wangu ameridhika, wewe unalalamika ni nani? Ni siasa. So kwa hiyo kwenye siasa tuna lugha zetu za kuongea. Ukianza kujinaisha kauli na mazingira ya kisiasa moja kwa moja, lile ni shambulio dhidi ya demokrasia. Serikali mwachie Lissu, nimerudia, mahakama isitumike kama kokoro la kuvulia samaki na kuharibu matumbawe, na tunasema hivi ili kuliponya taifa. So hiyo ndo kauli ya wakili msomi Boniface Mwabukusi jana katika press conference. Aliongea mengi, lakini issue kubwa ambayo alikuwa ameiomba ni kuonana na rais. Tazama hii clip hapa kwenye press conference jana alivyoongea, kwa namna ambavyo aliongea swala la kuonana na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni wito wetu kwa serikali kwamba Baraza la Uongozi la TLS linamwomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kutoa nafasi ya haraka kukutana na TLS pamoja na wadau wote wa uchaguzi na kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ukiinclude Chadema kwenye process ile ya mazungumzo unakuwa umeinclude 40% ya voters, kwa sababu ndio range ya Chadema kwenye chaguzi zilizopita. Ukiangalia ile data kwa namna wabunge wake walivyokuwa wakipata na nani. Kwa hiyo ni chama ambacho tukielewana pamoja kama serikali tutakuwa na mchakato mzuri sana wa uchaguzi wenye haki na ambao ni involving.
So umemsikia wakili msomi Boniface Mwabukusi namna ambavyo ameongea na namna ambavyo aliomba kuonana na rais. Lakini pia leo bwana rasmi ameenda kuonana na rais katika ikulu ya Chamwino Dodoma. Tunajua rais sasa hivi yuko Dodoma kwa sababu kesho ndo kampeni zinaanza. Lakini pia kwenye ukurasa rasmi wa Ikulu mawasiliano waliposti picha ikiwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi, lakini pia na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Na walisema kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 27 Agosti 2025. So watu wengi walitamani kujua labda ni kitu gani ambacho wamezungumza, kwa sababu kwenye mapendekezo yake jana kwenye press conference aliongea swala la kwanza ni issue nzima ya Lissu kuachiwa, lakini pia alitamani kuonana na watu Yani akae na tume ya uchaguzi pamoja na chama cha Chadema ili kukaa kujua namna gani haya mambo yanakaa sawa. Lakini pia issue nyingine ni issue nzima ya Lissu kuachiwa gerezani. So hayo watu wa Tanzania wengi wanatamani kujua ni issue gani ambayo imeendelea baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na wakili msomi rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Endelea kuwa nasi. Unadhani labda haya mapendekezo ambayo ameyatoa Boniface Mwabukusi wakili msomi kwenye jana kwenye press conference ndo hayo hayo ambayo ameyapeleka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wa Tanzania? Unadhani je, kutakuwa na maendeleo yoyote ambayo yamepatikana kwenye maongezi yao hawa wawili? Wote ni marais, huyu mmoja rais wa wanasheria, lakini huyu mwingine ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kusubiri kitu gani ambacho watakuwa wameongea. Nitakuletea update zote ambazo zitakuwa zinatokea pale ambapo siku zinavyozidi kwenda kuhusiana na issue ya rais wa TLS pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Tony, nikusihi ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, alafu tutakuwa kinoma noma.